Wewe mpenzi mtazamaji wa EPA TV, naam, ni 24 hours kila siku kwetu ni siku ni Mbwebo Basha mwana Ezekiel Babra Bafa Life Monster God of Bembe. Kwenye screen yetu, kwenye screen yako leo tumekuvutia gwiji wa hip hop hapa kwetu. So naitwa Wizzygang baada ya kupotea na tulijua kipi kilichukua samani, nataka kumaanisha tunajua kipi ambacho kilikuwa kimemsibu hapo nyuma. So tutapiga naye story moja mbili tatu na utajua kipi ambacho kilimsibu mpaka leo hii tena amerudi. Inakuwaje bro?
Kama kawa.
Harakati.
Nashukuru Mungu.
So vipi harakati zinakuwaje?
Ah, Mungu kwanza bwana.
Kweli eh? Kwa kila jambo tumtangulize Mungu. So ningetaka kuuliza baada ya wewe kuibuka uraiani ni kipi umemisi sana?
Nimemisi nyie bwana.
Kweli eh?
Tunajua bwana washikaji. Ila nimemisi watu bwana.
So Wizzygang, tungetaka kidogo kuanzia pale kwenye tunzo ambazo ziliwekwa hapa kwetu nchini 2024. Wewe hizo taarifa za kupata ile tunzo ulizipokea ukiwa wapi?
Ah, sijapokea, nimekuja tu.
Umekuja kuikuta uraiani?
Nimekuta tu ipo ndani. Nikaambiwa ulipewa kwa tuzo. Nikashukuru Mungu.
Okay. So waoneshe kidogo watazamaji wa EPA TV waione tuzo yenyewe. Best.
Ah, basi rapa.
Au sio?
Boro ile.
Ha, nakubali sana. So tungeanza kuongelea kidogo huko tunasikia magerezani kupo star mwingine kuachana na wewe. Uliwahi kuonana naye?
Hamna, sijawahi kuonana na star mwingine kule.
Tofauti na wewe hakuna. Okay, so unaweza ukatueleza kidogo kwa machache kuhusiana na kesi yako, ilikuwaje mpaka ukawa umezamishwa ndani?
Ah, najua kesi yangu ilianza mwaka jana mwezi wa 8. Najua watu wanajua kesi yangu amekwenda hadi huri.
Kwenda huko.
Nimeoa mwanamke ikawa hivyo sasa. Kimbembe ikaanzia hapo hadi ikafikiwa mimi kupelekwa wapi kule.
Basi vizuri. So tuongelee kidogo kipindi wewe upo jela. Michango hipi kwa wasanii wenzako uliiona?
Mimi ushasema nipo jela. Na jela sina simu, sina mawasiliano.
Au una maongezi?
Ila kama nilivyosikia kuna mchango uliofanyika.
Haujatajika msanii yoyote, hujasikia jina lake kwenye mchango?
Hamna. Na ndo nimefika jana. Na leo ndo nimeanza kupanda kwenye media. Na kushika simu ndo leo, ila sijachat au kufungua data. Yeah.
Okay, tuanzie hiyo kesho ilikuwa ni tariki 11 mwezi huu wa 4. Ni msanii yupi ambaye uliona kabisa baada ya wewe kufika tu naye akawa ametua kwenye tukio?
Alikuwepo Yeye Martin, Aratoni na kina Edwin na Luxi na Luxi H msanii wangu.
Luxi.
Na marafiki zangu wengine tu walivyosikia chapo na wakatimba.
Okay, bwana we, ni sherehe baada ya wizi kutoka jela. Wahuni wanasema mjela jela. So wanakuambia kwa kwamba gereza sio kaburi. Hiyo kauli ulionaje baada ya wewe kuwa pale magerezani?
Ah, wanangu pale ni kaburi.
Kweli.
Maana anakupeleka kule babu. Yani amekosa tu ule uchawi wa kuja kwa watu.
Kweli.
Yeah.
Bwana we, so kama anavyoendelea kutuchana Wizzygang anakuambia kwa kwamba ni kweli gereza ni kaburi. So kidogo tungetaka kujua kuhusiana na kundi lako la After All Brand bado lipo au?
Bwana nimeikuta ipo. Sema ngabe ndo nimetimba. Kila kitu itakuwa fresh.
Kabisa.
Yeah.
CO kama CO.
Yeah.
So makosa ambayo yalisababisha uwepo pale jela, ikitokea eti iwe tena hayo hayo, unaweza ukasemaje?
Na?
Makosa ambayo yalisababisha uwekwe jela yakisemekana tena ametokea, unaweza ukafanyaje?
Hapo sasa ndo utasemaje? Ishajitokeza tena. Ila sijui haiwezi kajitokeza.
Ina maana tena natakiwa, ina maana ni kitu kama unasema hakiwezi kabisa.
Yani hakiwezekani.
Okay, so yalisemwa mengi kipindi Wizi upo magereza. Na hapa nafikiri tasnia kidogo imeyumba kuhusiana na muziki. So unafikiri ni nani ambaye alikuwa ameshika kiti chako cha wana hip hop hapa kwetu?
Na?
Kipindi upo jela, unafikiri nani ambaye alikuwa ameshika kiti cha wana hip hop hapa kwetu?
Sijui.
Hakuna.
Maana nilikuwa nipo kule, sifuatilii.
Haujui.
Labda nyie niwaulize hiyo swali nyie. Alikuwa ni nani ambaye alikuwa ameshika nafasi yako?
Nafasi hata mimi sioni kama kuna mtu ambaye alikuwa ameishika, maana marapa kama vile jamaa aliyokuwa True Music, baada ya hapo mziki aliachana nao kabisa, inaeleweka. Oh mama. So na sijui kama ni mwingine nani ambaye angeweza kushika nafasi yako. So hivi King, tunakukaribisha kwenye kiti chako, au sio?
Heshima mnipe bwana.
Kweli.
Yani wengine kutawala labda mimi nifariki au vipi?
Oh, kweli.
Unyama ongo.
Nakubali.
Ndio hivyo.
Okay, so tunzo umesema umekuta ndani, nani sasa alokukabidhi nayo?
Mke wangu.
Mke wako? Na maana tunzo zilimfikia mke.
Kuna wajamaa nasikia walikuja kumgawia pale. Na yeye akahifadhi nikaikuta. Yeah.
Okay, so kule jela tunasikia kuna mambo mengi sana. Kuna hadi watu wana left group. Hiyo ipo kweli au ni misemo tu ya watu kitaa? Ku left group ina maana unaweza ukawa ni kidume lijali, lakini muda wa kutoka jela unakuwa tayari ushakuwa shoga.
Hamna, sijaviona, ni maneno ya watu tu hayo.
Ni watu tu wanaongea. Uliwahi kuwa na urafiki na mtu yoyote pale jela?
Ah, zaidi ya wengi sana.
Kweli? So kuna kialama fulani hivi alituambia kwa kwamba eti ni lazima yote anayetoka pale jela awe nacho. Ni kialama gani?
Ndio nikuulize wewe. Mimi sielewi.
Auelewi? Mbona alisema kwa kwamba watu pale lazima ukitoka kuna alama anakupa kama ni kimsalaba hivi au haipo hivyo?
Hamna.
Na mlivyotoka kwenye msafara uliongozana na mtu ambaye unafahamiana naye?
Kuna mtu mwingine ambaye tulikuwa nayo ila alikuwa ni Mrundi mwenyewe.
Alikuwa ni Mrundi.
Ila tulijuanaga kule na hapa kambini nishai kuona naye ni machinga.
Ni Chinga. Ah, okay, basi vizuri sana. So kwa swala la management umekuta bado wapo tu wanakusubiri kwa hamu au?
Yaani bado sijaongea na mtu yoyote. Sasa niliwaambia
Kama ulivyonielekeza simu na mani imezima. Nikafikiri kuna wale ma management au ukifika tu sehemu na wanafika.
yaani jana, yani simu zilizotumika zilikuwa za watu tu kunirekodi na kupost. Yaani hata ukiangalia kwenye status zangu zote hakuna kitu chochote.
Na okay. Na okay.
Yeah.
Basi Wizzy Manyoko amerudi kama hivyo. So ningetaka kuulizia kuhusiana na kazi zako hapo awali. Baada ya wewe tu ile unaingia jela. Kipindi tu hujafika jela nafikiri ulianza Sento au sio? Ulifika Sento polisi pale. Kuna msanii yoyote ulimuona pale kwenye mazingira kuja kuangalia?
Hamna, maana kesi yangu ilivyoanza ilikuwa kimya kimya.
Kimya kimya.
Yeah, ilivyokuja kuwa saa kubwa ndio ikawa saa public. Yeah, maana hata nilivyokuja mara kwanza nikapiga ngoma ya jela, walikuwa hawajui kama nilikuwa nimefungwa baadhi ya watu.
Okay.
Wakafikiri labda ni kiki. Maana kila kitu hapa wafikiri ni kiki.
Ndio wanafikiri ni kiki, okay.
Ndo kama hivyo.
Bwana we, basi vizuri sana. So nikitaka kuulizia kidogo kuhusiana na wasanii wenzako. Hapa kulikuwa na habari walisema kwa kwamba eti kipindi wewe upo jela uliwahi kutoa kauli za kuomba misaada ya rambirambi. Hiyo ni kweli?
Sasa mimi nipo jela nitasemaje?
Najua ni habari zipo kitaa, pengine ulikuwa unatumia ndugu.
Ah, ni wenyewe.
Ni wenyewe tu.
Ni wenyewe. Na tukienda kwanza hata kwenye kauli mbiu ya kwetu na upendo sisi wanasanaa hapa kwetu.
Sio habari za kweli.
Grupu la umoja wa sanaa hapa. Hata wewe ukiwa na tatizo, wewe si mwana sanaa. Ukipata msiba nini lazima mchango utafanyika.
Okay.
Hata nisingesema angefanya kusikia, wangelifanya tu.
Ni lazima. Ni kitu kama kinawahusu hivi.
Maana mimi hata mchango natoaga.
Kweli eh?
Nikisikia kuna sehemu natakiwa kuna mtu hivi na hivi na mimi natoa. Lazima na wenyewe waangalie.
Eh bwana we, EPA tunakukaribisha kwa shangwe sana maana kiti chako bado kilikuwa kipo wazi. So hiyo tunzo ulioipata ya mwaka uliopita, mwaka huu nimekupa tunzo kama hiyo, mgawie rapa mwingine tofauti na wewe.
Nampa mtoto wangu Jiboy.
Jiboy anachana
Jiboy atakuwa rapa yule.
kweli eh? Eh bwana we, kama ulivyomsikia Wizzy Manyoko. So tungetaka kidogo uambie wapenzi watazamaji wa EPA TV kuachana na kumisi sisi mafansi wako, media na marafiki, kitu hususa ambacho ulikuwa unafikiria ukifika tu raiani lazima ukifanye.
Mimi cha kwanza kabisa nisiwe mnafiki. Mimi nilikuja na kitu kimoja, muziki na Mungu tu.
Kweli eh?
Yeah.
Ina maana kuna masuala fulani ni lazima umeona uyapunguze.
Maana mimi bwana toka zamani nilikuwa siingii kanisani.
Ulikuwa usali ila sasa hivi
Yaani ila nataka sana anze kuenda hata kwa mwezi
mara moja.
wiki, kwenye mwezi wiki mbili naenda, wiki moja nikipata nafasi naenda.
Wewe ni unashiriki kanisa gani?
Yaani mimi kabisa kanisa la mama na baba ni Roman.
Roman.
Yeah.
Na wewe hapo hapo ndo
Mimi nitatafuta kanisa yoyote ile ambayo nitaona mimi inanifaa mimi.
tofauti na hiyo Roman.
Kikubwa tu ni imani tu.
Uwe na imani sasa. Kuna maswala uyaache.
Ndio.
Okay bwana we, mpaka hapo na mpenzi mtazamaji umejua mengi ya kutosha kuhusiana na Wizzy Manyoko. So na hii ndo tuzo ambayo alipata kipindi yupo jela na ameikuta uraiani. Sasa nikitaka kusema kitu kimoja mpenzi mtazamaji, na kama hujawahi kusubscribe kutembelea channel yetu, fanya hivyo kupata maonyama yetu zaidi. Nilikuwa na Brother G nyuma kamera, na mimi ni Mpwepo Pasha mwana Ezekiel. Mpaka hapo mimi sina la ziada. Asante sana.